Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ahadi za kuitumikia nafasi hiyo kwa uaminifu zikatolewa na wabunge hawa.
Nitafanya kazi kwa moyo wangu wote na nitahakikisha kuwa nafasi hii aliyenipatia Mheshimiwa Rais sitamwangusha.
Na mimi nitakuwa mwaminifu na mtiifu, nitachukua muda kujifunza na kuhakikisha ya kwamba maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania ninayaweka mbele mchana na usiku.
Kisha Spika wa Bunge Job Ndugai anahutubia kusanyiko hili na anaanza kwa kurejea ufafanuzi wake kuhusu hatua ya kuwapisha wabunge nje ya vikao na ukumbi wa Bunge.
Napenda kukumbusha umma kwamba katika Bunge la 11 lililopita tuliunda kamati tatu muhimu. Kamati moja ilifanya kazi ya utafiti mkubwa kuhusiana na jinsi nchi yetu inavyoweza kufaidika zaidi kutokana na vito vya almasi. Na kamati nyingine ilifanya utafiti na uchunguzi kufuatia masuala yanayohusiana na biashara ya Tanzanite. Na kamati ya tatu ilifuatilia masuala ya uvuvi wa bahari kuu. Mtakumbuka kwamba shughuli zote za kamati za kupokea taarifa za kamati hizo tatu zilifanyika hapa hapa mlipokaa leo. Kwa hiyo sio mahali ambapo ni mara ya kwanza shughuli za bunge kuweza kufanyika.
Aidha, anatoa onyo kwa wanaokejeli shughuli za bunge na wabunge waliokwisha kuapishwa.
Kwa hiyo tafsiri finyu ya neno bunge isiwayumbishe Watanzania kama baadhi ya wapotoshaji wanavyofanya. Kwa hiyo kufikiri kwamba bunge ni ukumbi wa bunge peke yake ni fikra finyu sana. Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 tuliowaapisha tunaendelea kuwatambua kwamba ni wabunge kamili wote, ikiwa ni pamoja na wale 20 wa chama cha Chadema, 19 na yule mmoja aliyechaguliwa.
Kwa mujibu wa Spika Job Ndugai, kanuni za bunge zinaeleza kuwa mbunge anapoapishwa anaanza kutekeleza shughuli za kibunge, shughuli ambazo zinatekelezwa katika kipindi chote cha miaka 5. Anet Andrew, TBC, ARIDHIO.
Asante Anne Andrew kutoka makao makuu ya taifa Dodoma. Wakati maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yakitarajiwa kufanyika kesho katika mkoa wa Kilimanjaro, kundi la vijana limetajwa kukumbwa zaidi na ugonjwa huo kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2016 2017. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo yanayolenga kuweka mikakati ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi hususan kwa vijana. Henry Mabumo ameandaa ripoti yenye maelezo kwa kina.
Desemba mosi kila mwaka Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi. Mkakati wa utoaji elimu kwa vijana mashuleni na uundwaji wa vikundi vya vijana inatajwa kama njia ya kukabiliana na maambukizi.
Katika vipaumbele 7 ambavyo vimeelezwa katika kudhibiti ukimwi, vijana na makundi mengine yamepewa kipaumbele. Na sasa hivi tunatoa elimu mashuleni. Tuna vikundi kwa mfano sasa hivi vya kuangalia, kuna mradi wa Adolescent Girls na Young Women ambao unaangalia vijana wa miaka 15 mpaka 25 walioko nje ya shule na ambao wako shuleni. Tuna mradi vile vile wa kusaidia wasichana ambao kwenye kaya maskini na kuendelea kutoa elimu. Na kama tunavyoanza tulivyoona kwenye siku ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, basically tumeweka kama mtazamo mkubwa kwamba vijana wapewe kipaumbele katika kuhakikisha kwamba wanatimiza haya maneno ya kupunguza ukimwi.
Ni miongo kadhaa toka janga la ukimwi kuikumba dunia na Tanzania kwa ujumla. Waathirika zaidi wameendelea kuwa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Hapa vijana wanabainisha sababu na hatua zinazoweza kuchukuliwa.
Tatizo kubwa ni kwamba vijana wengi kwamba wanapenda sana ngono uzembe, alafu sio watu wa kupima kujua afya yake. Vile inachangia kwamba vijana wapate virusi kwa muda mrefu, kwa sababu mtu anaweza kuwa na virusi lakini anakaa navyo na asifate utaratibu sawa, na akaendelea kufanya ngono uzembe.
Kwa hiyo wanapenda sana mteremko. Mimi nadhani tu elimu ipite, waweze kuwaelimisha vijana waache hizo ngono zembe, na vile vile yani jinsi ya kujikimu yani kimaisha.
Uwiano wa maambukizi miongoni mwa vijana wa kike na wa kiume nao unaangaziwa.
Kulikuwa kuna usemi wa kusema na kidumu changu.
Kigogo mmoja ni na kigogo huko, kwa hiyo akipokea posho naweza nikapata. Kwa hiyo mazingira tuliyojijengea nadhani na sasa ndio yanayotuharibu sana wanawake.
Hata ukiangalia kwenye maambukizi ya ukimwi iliyopo kwenye general population, wanawake wana maambukizi makubwa kuliko wanaume, na kwa sababu ya factor mbili. Kwanza tunazungumza kwamba wanawake, katika ukiangalia idadi ya watu ni wengi kuliko wanaume, na maumbo ya wanawake vile vile, kwa mfano receptors wenyewe wanapokea.
Wazazi nao wakatoa ya moyoni kwa vijana.
Vijana wengi wamekuwa wakiwa wanajiingiza kwenye tamaa nyingi, kwamba anataka apate gari, anataka apate nyumba, anataka apate vitu ndani vya kisasa. Sasa namna ya kuvipata inawezekana kule anakokwenda siko mahali salama.
Taasisi hizi labda pengine wengine ni wafanyabiashara tu, haiwafikii vijana elimu ipasavyo. Mi nafikiri kikubwa sana ni elimu zaidi.
Vita dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi imeshika kasi nchini Tanzania, ambapo serikali na wadau wameendelea kushirikiana kwa ukaribu katika harakati za kudhibiti janga hilo. Henry Mabumo, TBC ARIDHIO.
Nam, kutoka hapa Dar es Salaam tuhamie Iringa ambapo zaidi ya shilingi bilioni 40 zimetengwa na serikali ili kufanya marekebisho ya uwanja wa ndege wa mkoa wa Iringa, uwanja utakaobadilisha taswira ya mkoa huo. Hatua hiyo pia itaufanya mkoa huo wa Iringa kuwa kitovu cha utalii hapa Tanzania. Mbozi Katala ameandaa ripoti zaidi kutoka Iringa.
Nyanda za Juu Kusini, maisha yakiendelea huku wananchi wakiwa na taswira mpya ya maendeleo. Nafika uwanja wa ndege wa Iringa, lango kuu la utalii wa kimataifa kwa ukanda huu. Kazi inaendelea. Hapa ni sehemu ambayo serikali ya awamu ya tano imetenga shilingi bilioni 41 kwa ajili ya marekebisho ya uwanja huo ili ndege kubwa zichangie ukuaji wa uchumi wa wananchi kupitia pato la utalii. Tayari kazi imeanza kufanya uwanja huu kutoa taswira inayobeba hadhi ya ukanda wa nyanda za juu kusini katika eneo la utalii. Neema imeanza kuonekana.
We hope we can finish it just in time. The completion date will be March 2022.
Tuna matarajio makubwa kwamba tutamaliza katika muda uliopangwa mwezi Machi 2022, na mpaka sasa waajiriwa wa ndani ni zaidi ya asilimia 95, na tunatarajia kuwa na waajiriwa wengi katika idara kubwa za kusaidia ujenzi wa mradi huu.
Yes. Yeah, we bring 90%, even 95% employees from local, from Iligan town. And for now, we price of the cement now because of the production, I think I have some issues.
Bei ya saruji kwa sasa tumewasiliana na makampuni makubwa ili tushirikiane kumaliza mradi huu.
Now we are contact with the big company.
Serikali ikiwa na matarajio makubwa.
Sasa tunajenga mita 600 at least tuwe na kilomita 3 ili tuweze kupata ndege kubwa ambazo zitatua hapa. Bombardier ilikuwa inatua kwa kipindi fulani, lakini bahati mbaya ukawa kila kituo inabomoa uwanja. Sasa kwa kujenga kwa mita hizi 600 za kuongeza huku na kuna mita za kurekebisha kama 250 pale mbele, takriban uwanja utajengwa kwa mita 850 upya, ambapo ndege kubwa yoyote itaweza kutua, cargo na ndege nyingine.
Agizo kwa mkandarasi wa mradi huo na watendaji.
Nimemwagiza mkandarasi huyu wa Kichina kwamba ahakikishe anaendelea kufanya kazi. Hela za serikali zipo na zitakuja, na waanze kufanya kazi masaa 24 sasa, ili spidi iwe kubwa zaidi. Wafanye na waajiri wenyeji.
Sambamba na ajenda ya zoezi la Karibu Kusini, mkoa wa Iringa tayari umeanza kujipambanua katika uwekaji mazingira pendwa katika vivutio mbalimbali vya utalii. Sekta kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imejipambanua katika kuhakikisha inakuza uchumi wa taifa, lakini uchumi wa mwananchi moja moja ni eneo hili la miundombinu.
Uwanja huu wa ndege wa Iringa kukamilika kwake ni ukombozi mkubwa kwa wana Iringa. Nikiripoti kutoka Iringa, Mbozi Katala, TBC.
Asante mwanaridhio wetu Mbozi Katala kutoka nyanda za juu kusini Iringa. Na tuhamie sasa kanda ya Ziwa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba imempandisha kizimbani mkazi wa manispaa hiyo Theonest Mujuni kwa tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo na kuutishia umma kinyume cha kifungu cha sheria ya mtandao namba 16 ya mwaka 2015. Mwendesha mashtaka wa serikali Emmanuel Kahigi amesema mshtakiwa huyo ambaye amekana kutenda kosa hilo anadaiwa kuchapisha taarifa za uongo na kuzisambaza kupitia mitandao ya kijamii kuhusu ubora wa meli ya New MV Victoria. Taarifa ya mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera na maelezo zaidi.
Mshtakiwa huyo Mujuni Theonesti ambaye ni mkazi wa manispaa ya Bukoba anadaiwa mnamo Novemba 16 mwaka huu kuchapisha na kusambaza ujumbe usio na ukweli juu ya ubora wa meli ya New MV Victoria katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa serikali Emmanuel Kahigi, katika chapisho hilo mshtakiwa anadai alikuwa akisafiri kutoka Mwanza kuelekea mjini Bukoba kupitia meli hiyo na kudai hatapanda tena meli hiyo na kuwataka watu wengine kufanya hivyo kwa vile meli hiyo ni mbovu, madai ambayo si ya kweli na yanayolenga kuutishia umma juu ya usalama wao katika matumizi ya meli hiyo. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo ya Bukoba John Mpita Njia ametoa dhamana kwa mshtakiwa ambaye amefanikiwa kutimiza masharti ikiwemo kuwa na wadhamini wawili wenye mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Kesi hiyo namba 272 ya mwaka 2020 inatarajiwa kutajwa tena Disemba 14 mwaka huu. Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Asante sana Charles Mwebea kutoka huko Bukoba mkoani Kagera. Mtazamaji wa TBC Aridhio, na sasa tunaelekea sokoni kwenye kuuza na kununua, na mwasisi wa kufunga duka ndio leo yupo zamu ya sokoni. Habari za usiku.
Mzuri kabisa na Masioke.
Karibu sana sokoni, na tuambie kuhusu mambo ya vyama vya ushirika. Mambo ni mazuri.
Kuna benki imeanzishwa ya KCBL ya vyama vya ushirika vya kukopa na kuweka SACCOS. Sisi tuna SACCOS na wengine wana SACCOS. Lakini hiyo benki sasa inaangaliwa namna gani inatafutiwa mtaji ili kuweza kuwasaidia zile SACCOS kupata mtaji wa kuwakopesha wengine. Maisha yanaenda kwa sababu ukishakopa wanafanya mambo mazuri zaidi.
Haya, tuelekee sokoni mtazamaji.
Naam, karibu sokoni na mimi ni Stanley Ganzel. Serikali imesema itaendelea kutoa ushirikiano kwa benki ya vyama vya ushirika nchini KCBL ili kuwa na mtaji wa kutosha na hatimaye kufikia malengo yake ya kuhudumia kukopesha wanachama wa vyama vya ushirika nchini. Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya wakati akifungua mkutano wa kujadili namna ya kuiwezesha benki hiyo kupata mtaji.
KCBL ambao sasa hii ni bodi yetu katika maana ile, pamoja na management, tunapaswa kutumia ubunifu huu na kuweka mikakati ambayo itasaidia benki hii kukua kwa haraka na kuwafikia Watanzania wengi walioko maeneo mbalimbali nchini, lakini kikubwa ikiwa ni katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunapata tija zaidi katika hii benki yetu.
Chama cha kuweka na kukopa cha muungano wa vikundi vya kina mama katika wilaya ya Karagwe na Kyerwa mkoani Kagera, Kawosa SACCOS, kinatarajia kutoa mkopo wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kwa wanawake kwa kutumia vyanzo vyake vya ndani vya fedha. Na kuunganisha naye mwandishi wetu Charles Mwebea kwa mara nyingine tena kutoka kule Kagera atupe taarifa.
Mkutano mkuu wa 17 wa Kawosa SACCOS Limited ambao unaokutanisha wanachama wake kwa lengo la kujadili maendeleo ya ushirika wao kwa mwaka 2020 pamoja na kufanya uchaguzi wa viongozi wa nafasi mbalimbali kwa ushirika huo. Naibu mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Charles Malunde anakemea vitendo vya baadhi ya viongozi kuchuma mali za ushirika, huku mmoja wa waanzilishi wa ushirika huo ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoani Kagera Benadeta Mushashu akielezea namna SACCOS hiyo ilivyoundwa.
Chama cha ushirika si sehemu ya kwenda kuchuma mali na kisha kuondoka, na huku kikiacha chama kikiwa hoi.
Kama mbunge wa kina mama naenda kufanya nini? Nikaona mawazo niliyokuwa nayo niwashirikishe watu wachache. Kwa hiyo nikaita viongozi kutoka kwenye wilaya zote za mkoa huu, na wazo mojawapo lilikuwa ni kuanzisha SACCOS kwa ajili ya wanawake.
Mwenyekiti wa Kaosa Limited Safina Mrisho anaelezea mafanikio ya ushirika huo ikiwa ni pamoja na uwezo wa kukopesha kiasi kikubwa cha fedha kwa wanachama wake.
Hadi sasa hivi tuna uwezo wa kukopesha wanachama wetu. Kwa taarifa iliyo halisi, Januari hadi Oktoba tumesha kopesha wanachama bilioni 2 milioni 150.
Baadhi ya wanachama wanaelezea namna wanavyonufaika na ushirika huo.
Ila na shida sisi tunasomesha watoto, ukienda pale unakwenda pale unakopa hela unapeleka watoto shule, na wewe huko unachakalika unazirudisha kwa wakati. Imetusaidia sana.
Charles Mubea, TBC, ARIDHIO Sokoni.
Nashukuru sana Charles Mwebea, na tunarejea tena hapa jijini Dar es Salaam. Kampuni ya mafuta ya Puma Energy Tanzania leo imeanza kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge akivutiwa na utendaji kazi wa kampuni hiyo kutokana na kuwajali wateja wake. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa wiki ya huduma kwa wateja, Kunenge amesema aina ya biashara wanayoifanya Puma Energy Tanzania inahitaji ubunifu na ushindani mkubwa kwa kuwa inashirikisha kampuni nyingi za mafuta.
Sina wasiwasi na ubora wa wafanyakazi wenu, na ni wito wangu, endeleeni kuangalia vizuri, kwa sababu hawa ndio wanawapa leading edge, na muendelee kutoa huduma nzuri na mzingatie misingi halali ya kufanya biashara kwenye soko. Si vizuri mkacollude ili kuweza kupanga price. Zingatieni misingi ya soko huria, siangalie tu kwa soko la ndani, endeleeni na siku zote msio watu wa kufuata, be a trend setter, wengine wafuate nyinyi.
Kwa yake, mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy Tanzania Dominic Dana amesema wiki hii ni muhimu kwao kwa kuwa inawapatia wasaa wa kukutana na wadau wao katika biashara ya uuzaji mafuta vituoni na wamiliki wa vituo hivyo.
Our customers for supporting us over the years, to continue to support us. We pride ourselves as an innovator in business, and we put the customer at the center of everything that we do.
Itakumbukwa kuwa kampuni ya Puma Energy Tanzania ni kampuni iliyosajiliwa Tanzania ambapo inamilikiwa kwa asilimia 50 na serikali ya Tanzania na asilimia 50 na kampuni ya Puma Investment inayojihusisha na uhifadhi mkubwa na usambazaji wa bidhaa za petroli. Katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makanza amefungua mafunzo ya kimkakati ya TEHAMA kwa walimu wa sekondari na shule za msingi ili kuwawezesha walimu hao kuwa na uelewa juu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Akifungua mafunzo hayo ya kimkakati jijini Dar es Salaam, Makanza amesema kuwa elimu ya sayansi na teknolojia ni muhimu katika kasi ya ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na maendeleo ya nchi nzima.
Habari ya TEHAMA sasa hivi duniani sio kitu cha kujiuliza kwamba nifanye nisifanye, nihusike nisihusike. Ni kwamba utake usitake, lazima uhusike. Kuwa na utaalamu, kujua habari ya TEHAMA kwa ulimwengu wa sasa ni lazima. Na katika teknolojia inayokwenda mbio sana kwa sasa hivi ni teknolojia ya mawasiliano.
Tumefanya pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi ya usikivu wa redio. Tunashirikiana na wenzetu shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa ajili ya kupeleka kuhakikisha kwamba Tanzania nzima, Mtanzania mahali kokote alipo, hata kama ni kijiji cha aina gani, anaweza kupata huduma za usikivu wa redio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza pia kupeleka vifaa vya TEHAMA katika shule zetu za umma na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshafikia shule zaidi ya 700 ambazo shule hizo zote tunapelekea vifaa vya TEHAMA, tunapeleka kompyuta 5 pamoja na printer. Nia ni kuwasaidia walimu pamoja na wanafunzi katika kurahisisha masuala yao yanayohusiana na kutoa mafunzo.
Naye mkuu wa chuo cha teknolojia cha DIT Profesa Praxedes Ndomba na mkurugenzi wa chuo cha umahiri wa TEHAMA Dr. Kennedy Alia wamesema mafunzo hayo yatawawezesha kuwa na uwezo wa kukarabati na kutunza vifaa vya TEHAMA vinavyotolewa na serikali pamoja na wahisani vikiwemo kompyuta pamoja na kompyuta mpakato. Shirika la viwango nchini TBS kanda ya Ziwa Limeteketeza shehena ya bidhaa bandia za nyaya za umeme zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 zilizoingizwa nchini kinyume na taratibu kupitia mipaka isiyokuwa rasmi. Shirika hilo limeteketeza bidhaa hizo bandia katika eneo la Usagara mkoani Mwanza katika jitihada zake za kuhakikisha wananchi wanatumia vifaa vyenye viwango vya ubora. Reginald Ndesika ana taarifa zaidi.